Kwa majina naitwa Joseph Rwegasira Samson, ni diwani wa kata ya Makongo, lakini pia ni naibu meya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Mnavyofahamu, wilaya ya Kinondoni ni wilaya ambayo inategemewa sana katika upande mzima wa mapato, lakini sisi kama viongozi na especially mimi naibu mstahiki meya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na majukumu mengi. Jukumu langu kubwa kuhakikisha kwamba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inaongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Tupo kuna maeneo mengi ambayo kama halmashauri tunayangalia na tunawekea jicho kuhakikisha kwamba mapato yetu yanakusanywa kikamilifu na tunakusanya kama inavyotakiwa. Of course tunatambua kuna vitu vingi, tuna tozo mbalimbali za masoko, vizimba, lakini pia kuna pato kubwa la City Service Levy. Kama halmashauri tumejiandaa kwa sababu tumegundua kuna maeneo mengi hayaguswi na hayajafikiwa bado. So kama halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tutaendelea kwamba tutahakikisha tunayafikia maeneo ili ile 0.3% ya City Levy inakusanywa katika kila taasisi, kila kampuni na kila shirika ambalo linatoa huduma katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni ili tuweze kuongeza ufanisi na tuweze kuongeza mapato katika halmashauri yetu. Unajua, tunapoongeza mapato ndio tunaweza kufanya huduma mbalimbali kama ujenzi wa shule, ujenzi wa zahanati, uboreshaji na utengenezaji wa miundombinu ya barabara na kadhalika.
Mpaka sasa pengine kuna
Kweli changamoto zipo, ila kubwa ni kwamba tutahakikisha tunapeleka elimu. Tutapeleka elimu kwa wafanyabiashara, kwa wawekezaji na kwa taasisi zote au makampuni yote ambayo yapo katika halmashauri ya Kinondoni. Kwanza wafahamu tozo na kodi ambazo wanatakiwa kulipa kwa mujibu wa sheria, na vile vile tunatoa wito kwa wao sasa waweze kuweza kulipa bila shuruti. Umeelewa? Kwa tukiweza kupeleka elimu wakajua umuhimu, wakajua majukumu yao wafanyabiashara na watu wote ambao wapo na wadau wote ambao wapo katika halmashauri ya Kinondoni, itatusaidia sisi, kwa sababu hata tunapokuja kufanya execution ya kukusanya kodi, basi kila mmoja ajue kwa nini anaambiwa akusanye kodi, na hata wale ambao hawalipi au walikuwa hawajajua namna gani ya kulipa, tutahakikisha wanapata elimu, wanaelewa kwa nini wanatakiwa kulipa, na ili tukiweza kufanya haya mambo, basi kila mtu ajue kwamba ni haki yake kulipa kodi kwa maendeleo yetu wote sisi wana Kinondoni na nchi yetu. Tunafanya haya yote kama wasaidizi, tunahakikisha kwamba tunamsaidia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa katika halmashauri yetu ili kuweza kukimbizana na kasi ya maendeleo. Mama anafanya mambo mengi na sisi kama watendaji wake tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunamsaidia ili kuweza kukusanya as much as we can, kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kwa pamoja. Na hii yote tunafanya kuhakikisha kwamba ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi basi inatekelezwa kwa 100% mpaka ifikapo mwaka 2025.
Yangu naitwa Makame Hamisi Ame, ni diwani wa wadi ya Amani Zanzibar katika jimbo la Amani. Hili kwa upande wa kwetu Zanzibar tunashukuru. Tunamshukuru kwanza Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na maneno ya vijana wanasema anaupiga mwingi sasa hivi, yuko fresh kwa mambo hayo ya kupeleka gurudumu la maendeleo katika wananchi wetu, na hata sisi wenyewe tunampata yeye nyendo zake, na sisi tunafanya kazi kwa uangalifu na kwa upeo mkubwa zaidi ili serikali yetu ipate manufaa na uwezo. Wito wangu na nawahimiza sana wananchi ambao tunaongoza sisi, tunawahimiza wanapokwenda kununua vitu wawe wapate risiti, la kwanza hilo. Lakini la pili, wasiache kulipa kodi kwa wale ambao wana maduka makubwa makubwa na biashara kubwa kubwa. Hii ndio inatufanya tuendeleze hata nchi yetu, hata serikali yetu ikue na ifanye kazi nzuri na ionekane imefanikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwanza kabisa sisi tuna furaha kubwa sana kukutana hapa leo, madiwani kutoka Zanzibar na madiwani sisi wa manispaa ya Kinondoni. Tunamshukuru mstahiki naibu meya kwa jambo hili ambalo ametuandalia leo. Tumepata fursa ya kuweza kujadili kuhusiana na maendeleo na namna gani tunaweza kufanya shughuli zetu katika manispaa zetu ili kuweza kuendeleza utekelezaji wa